County, where he promised to give the ruling UDA and its allies a run for their money come 2027 general election. Gachagua was speaking after attending a church service at ACK St. Philip's Church in Kiambaa constituency. Clement Masombo has the details.
DCP leader Rigathi Gachagua has continued with his opposition campaigns touring the county of Kiambu on Sunday. Attending a church service at ACK St. Philip's Church in Kiambaa constituency, Gachagua dismissed calls by Deputy President Professor Kithure Kindiki to end the political animosity and accused him of betraying the Mount Kenya community when he was ousted from office.
Kindiki ndio aliitwa na Ruto akiwa minister wa interior, akaambiwa hii vita Riggy G anafanya ya pombe, sitaki mambo yake, because Ruto alitaka iendelee, vijana wetu waishi. It is Kindiki who alisambaratisha hiyo vita dhidi ya pombe haramu. So unasema uliniheshimu namna gani na kazi nilifanya ya kusaidia watu wetu, wewe ndio sambaratisha. So wewe hata kama umepata matatizo huko kwa Ruto, ukae huko, hapana ita mimi ndugu yako, kwa sababu hata ukiwa ndugu ya mtu unaweza muua uchukue bibi yake.
After the church service, Gachagua also made several stopovers addressing public rallies within Kiambu County, where he urged residents to elect leaders allied to the opposition.
Nimetangaza operation hapa Kiambu, inaitwa Operation Fagia, ya kufagia wasaliti wote na takataka ya siasa na kasia ya siasa, si ndio? Nikisema harambee, mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, Kawanjiku.
Na wakikubaliana kwa United Opposition ni Riggy G watakutana na Kasongo, mtapigia nani kura? Watapigia nani? Ati nani? Na wakikubaliana ni Sifuna na Kasongo, mtapigia nani? Ati mtapigia nani?
Na tunasema sababu wamesema wanataka kuja DCP, ati Kawanjiku wanataka kuja DCP. Waje tufanye public participation. Ati huyo Kawanjiku mwenye alipiga sisi kule Ol Kalou ati anataka kukuja DCP. Mtakubali? Mtakubali? Mtakubali?
Gachagua's campaign trail comes after ending his 45-day retreat at his Wamunyoro home in Nyeri County, where he met delegates from various parts of the country in attempts to solidify his support base and grow influence in the region.
Sasa leo mimi nimemuona ati ananiandikia ujumbe, ati akiomba msamaha, ati akilia sana, anasema anataka kuingia kwa chama yetu, ati anasema anataka kuingia kwa chama yetu. Asamehewe, asamehewe, asamehewe.
Elsewhere, Deputy President Professor Kithure Kindiki visited Murang'a County, where he attended a church service. Accompanied by other Kenya Kwanza leaders, Kindiki said Mount Kenya will not be split as pushed by some leaders.
Na wakati kuna tofauti kidogo kidogo ya kisiasa, tuongee hizo tofauti bila kuhujumu umoja. And I am here to confirm that we will defend the unity of our nation with all our strength, with all our might, with all our resources, with all our intellect. We cannot allow the unity of our country to be undermined.
Clement Masombo, KTN.
State House has increasingly become